Akatupiga maslapu akasema msiwahi kanyaga Kerina Police Station tena. Akatugonga hapa OCS Mr. David K. Terere.
Masaibu yake Dan Marega yalianza pale babake alipoaga dunia. Anadai kuwa mjomba wake anamnyang'anya kipande cha ardhi alichoachiwa na marehemu babake.
Shida niko nayo, naenda kujenga kwetu, halafu uncle yangu mwenye anafuata baba yangu ambaye amelidi anti yangu mke mwenye babangu aliacha anitaki. Najenga, analeta majambazi usiku, au majambazi wanakuja kutishia.
Chukua hatua yoyote ya kumwambia wafanye hivi na hivi. Tena walirudi nyumbani wakasiti kubomoa ile nyumba ya nguzo kabisa, na tena huyu mama vile alikuwa anaelezea akapiga nduru mpaka wakati walikuja hapa asubuhi kuelezea, ndio wakuambiwa chochote. Sasa ikawa ni kupigwa mateke na ngumi na kuruhusiwa kabisa asionekane police station. Sasa kwa ukweli kufikia hapo ndio tulishindwa itafanyika nini huyu kijana apate haki yake.
Ni kisa ambacho wakazi hao wanaandamana wakisema kuwa polisi katika kijiji hiki cha Kerina wanashirikiana na mjomba wa kijana huyu kumnyima haki.
Kama wenye kijiji tukaamua ya kwamba yeye ajenge na apewe urithi wa baba yake, lakini wakati amejenga nyumba inakuja inabomolewa. Ripoti ikiletwa hapa hakuna shughuli na anashughulikiwa. Sasa sisi wenye kijiji tumekuja ili tuweze kujua huyu kijana mahali ataenda kuishi kama hawezi pewa ulinzi katika boma yake.
Wanakijiji wanaomuunga mkono kijana huyu wanasema kuwa amejaribu kujenga nyumba kwa kipande hichi cha ardhi, ila watu wasiojulikana wanamvamia usiku wa manane na kuvunja nyumba yake, huku akiponea chupuchupu kukatwa kwa panga.
Nikasikia tu watu wakitembea tembea nje, nikaambia bwanangu, "Nyamaza, kuna watu wako nje." Akanyamaza. Nikaona matochi inamulika, nikamwambia, "Acha niende nifungue dirisha nione." Akaniambia hapana. Akafungua dirisha yeye mwenyewe, akatoa kichwa nje, akamulika tochi, nao wakamulika tochi wenye walikuwa wanabomoa nyumba. Asipomaliza kuongea, nikaona panga ndio hiyo, nikamfuruta nyuma, hiyo panga ikakata dirisha.
Kwa sasa wanasalia tu na matumaini kuona iwapo haki itatendeka, naye kijana huyu apewe ruhusa kujenga nyumba yake kwa kipande hichi cha ardhi. Nikiripotia TV47 kutoka kijiji cha Kerina, kaunti ya Kisii, jina langu ni Wycliffe Siko.